Hello, hello, ladies and gentlemen, mashabiki wa Manya Media, habari ya asubuhi, mko salama? Mimi pia niko salama na ninashukuru Mungu. Kwanza, by the way, niko mashambani, niko bara, niko kwetu nyumbani. Nafurahi at least nilikuja kusalimia wazazi kidogo and I'm okay. Nashukuru sana, ndio manake hujaniona tangu juzi jana barabarani. Unajua safari ni ndefu kutoka mahali niko mpaka huku kufika nyumbani. Nashukuru Mungu alinilinda safarini na nimefika salama. Sasa nimeangalia hizi video za Senior Dev, nimejaribu kuangalia angalia na kupitia pitia almost kila video, lakini ninaona mambo mingi sana imechemuka, mambo imenipita mingi, but I'm here now. Hey, ndani ya mandizi, don't worry, I'm here. Kuna kitu nimeangalia kimeniudhi sana, nimesikia kichwa kinaniuma, maana ama hawa magoons ni wengi, they are so many, magaidi ni wengi, na ile kitu ambacho nimeangalia zaidi, nimeona it's as if these goons are targeting DCI Fred. Ama wewe ulionaje? Jaribu pia kunipatia umbea kidogo, kile chenye umeona kinaendelea, manake huenda sijaona yote vizuri venye nimekuwa safarini, nimekuwa nyumbani, but kile nimeona they are targeting DCI Fred. Yes, hiyo kitu ambacho nawaambia niliona, yani these people, these goons are targeting DCI Fred, and this is the reason. Mimi nimejaribu kuangalia na kujaribu kuanalyze why they are targeting DCI Fred, na hizi ndizo sababu. Na ili uweze kugundua vizuri na uweze kuelewa haya mambo vizuri vile yanaenda, lazima unifuate mpaka mwisho ili uweze kuelewa ni kwa nini wanamuandama sana DCI Fred. Piga like kwa hii video, maana ndio tunaanza ili tuendelee. Kwanza uliona Champe. Mimi nilikaa nikaangalia nikaona Champe for sure amekaa ni gaidi mwingine mkubwa sana, na kuna huyu gaidi mwenye alikuwa anajiita yeye ndiye mkubwa, yani anataka kumuamurisha DCI Fred eti akae chini kama mtoto. You know, the moment adui gaidi kama yule anaanza kukucommand, akikuambia kaa chini, anaendelea kupima akili yako, aone kama we ni mwoga, aone vile ataweza anza kutafuta the weak point ya kuweza kukumaliza. But I love what DCI Fred did. Hakuweza kumuonyesha any kind of fear, hata kama walikuwa ni wengi namna gani, hata kama there are thousands of them. DCI Fred was firm and strong, akisimama akisema no, hujui mimi ni nani, hujui mimi ni nani ambayo unataka kubishana na yeye. DCI Fred, big up na kazi nzuri sana ambayo mmefanya. I love that work. So ile reason ya kwanza why they are targeting, sorry, is my darling who is calling me. Haya, the reason to why they are targeting DCI Fred, ya kwanza, DCI Fred amekuwa ni mtu mwenye wanamfahamu na wanamjua. Angalia the likes of Champe, walipeleka umbea huko na waliweza kuelezea those goons kuwa huyu ndiye DCI na huyu ndiye mkubwa na mkali kwa wote. So ukiona wakiendelea kubishana, wanataka kwanza kumuangamiza DCI Fred, it's because they know DCI Fred yeye ndiye the strongest kati hawa watu na yeye ndiye akona kusema. So they are trying to weaken the officers. That is why wanakalia DCI Fred mgumu kiasi hicho. Yes, that is the reason ni kwa nini ya kwanza wanamkalia mgumu hivyo. So by targeting DCI Fred, they are sure wakiweza kumupata wanaweza wakaweza ku weaken Senior Dev. But iko wapi? I thank DCI Fred kwa sababu the intelligent ambaye ako nayo, ile akili yake, the way anafikiria. You know, DCI Fred is a person mwenye anakaa tu hivi, akipima gaidi hivi, akimpima hivi vizuri, already asaona huyu gaidi anataka nini, asa muunderstand na asa muelewa tayari. So there is no way wanaweza wakang'ang'ana na DCI Fred na wakamshinda. Hilo I'm very sure. DCI Fred si kipii, si kifurana ambacho anaweza akacheza vile anataka. That goon, hata kama by the way, so I'm wondering, mpaka nilikuwa nashangaa mpaka DCI Fred akawa ameuliza that goon, hii uniform ulitoa wapi? Yani a uniform ya military, military yenyewe gaidi amevaa ndani ya msitu. Hii Kenya tumeisha. Hii Kenya imeisha. Uniform ya military mpaka iko na patch ya military kabisa. Hey, hawa watu ni wabaya. But ile kitu ambacho nawauliza my fans, popote pale mahali mlipo, pray for this mission. Pray for officer DCI Fred na hawa maofisa wengine. And I know through the prayers ambazo tunaomba each and every day, DCI Fred atamalizana na hawa watu. Kwanza, I was very happy nilipoona mtu akipigwa risasi mara moja na kuangushwa chini. I become happy. Maana those people si watu wa kupembeleza. Lakini when it comes to a situation yenye ilikuwa hapo jana, yenye by the way umekuwa surrounded with several enemies, magoons ni kibao almost 100, you don't shoot them. And I know that is what DCI Fred did. Uwezi wapiga wala uwezi jionyesha kuwa wewe uko na ile roho ya kupiga na kuwaua. No. Maana kitu ya kwanza, wale watu ni wengi. Wale watu you use the brain, akili ndo unatumia ili uweze kuwanasa na kuwafikia hawa watu. So another reason ni kwa nini they were targeting DCI Fred. I want to, yani nimekuambia vizuri, this video is a mind opening video ili uweze kuona hizi vita zilianza wapi, tumefika wapi na tunaelekea wapi. Nishakwambia those people, first of all, ukiangalia vizuri, they are targeting DCI Fred, na ninakupatia reasons ni kwa nini. Another reason ni kwa nini wanamtarget DCI Fred. Washajua that mission was started by DCI Fred, na probably wanajua that mission will end with DCI Fred. Na DCI Fred wanamjua sana, si mtu mwenye wanaweza wakapembeleza wakamwambia njoo tukupatie hongo ili at least uwe upande wetu. Never. Because that was their target. Na hiyo ndio kitu ambacho walikuwa nacho. Ukiangalia kuanzia mwanzo what they were planning to do, hiyo ndio ilikuwa ni agenda ya Chorea. Number one is to weaken Senior Dev through kuchukua watu wake na kuwageuza waweze kuwa watu wake. Do you understand me? Achukue watu wa Senior Dev, awageuze aweze kuwafanya mafuasi wake. The same way alifanya na akina Champe and Elvis. You see now wamekuwa the strongholds wake. So is trying to, unaona kama ile wakati mwingine alijaribu kumpembeleza Officer Njagi ili aweze kuwa mtu wake wa mkono, but akakuja kurealize Officer Njagi amekataa. So he's also targeting DCI Fred ili aone kama anaweza akamuwin na akamchukua DCI Fred, then ako na uwezo wa kuteka nyara Kila kitu ndani ya Senior Dave. But I thank Senior Dave kwa sababu ako na watu original, watu like DCI Fred, watu ambao wametoka mbali na yeye. Mi kwanza nikiangalia hii mission ninaona inakaa kufanana that mission ya DCI Fred wakati walienda kwa babake kwa wale magunisi walikuwa wanawanyang'anya shamba. That is how many they were. If waling'ang'ana mpaka that mission ikaisha vizuri, nteni hata hii mission, I tell you, inaenda kuisha vizuri na kila kitu itakuwa upande wa DCI Fred na Senior Dave. Wataenda kuwa ni washindi. Believe me, I tell you, watakuwa ni washindi. My people, ndio tunaanza na kuletea video zingine, na kama kuna kitu umeona hapo ambacho sijaweza kukiona niambie, because I've been away, nimesafiri na huenda kuna kitu imenipita. Comment, tell me. Mimi niko hapa mashambani by the way, na mwenye anataka ndizi uinue mkono juu uniambie unataka ndizi, nitakutumania ama nitakuletea ama ukujie ndizi. Mandizi ni mingi, hata miwa by the way. Mungu awabariki. Tuonane kwa hiyo video nyingine. Thank you. I love you people. Nawapenda sana. Nitawaletea mandizi by the way. Present ya mandizi. Mungu awabariki.